Migwani hoye! Migwani hoye! Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Hiyo ndio maneno mimi nimekuja naye hapa Kitui. Na nimekuja hapa Kitui kwa sababu tumekubaliana tuwache siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na kisirani. Ama namna gani, my friends? Si namna hiyo? Serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote. Mimi ni rais ya wale walinipigia kura na wale hawakunipigia kura. Na mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu atabagua sehemu yoyote ya Kenya. Hii Kenya ni sawa. Sijui kama tunaelewana. Mtu asiwaletee siasa ya pesa nane ati nyinyi hamuna shares, nyinyi mko na shares kidogo, nyinyi mko na shares mingi. Hiyo ni siasa ya ujinga. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa jameni? Yes. Na mtu asiwatanganye hapa ati oh sijui nini nini nini. Mimi nimekuja hapa na mimi nataka muelewe watu wa Ukambani. Tunaelewana? Kama kuna watu wazuri, mimi nimeona Kenya hii ni watu wa Ukambani. Yes. Kusema tu kweli. Na kama kuna watu watatutangulia mbinguni, mimi naona kama ni watu wa Ukambani watatutangulia mbinguni. Si ndio? Lakini mimi nataka niseme, mimi sitaki watu wachukue uzuri ya watu wa Ukambani wauchezee na waufanyie karata ya siasa mbaya. Hii uzuri ya Ukambani tunataka kupangana na nyinyi ndani ya serikali, tuunde serikali, tuende mbele pamoja, tupange maendeleo ya Ukambani na Kenya. Na ndio mimi nimekuja hapa. Sikizeni vizuri. Mimi ndio nilichelewa. Makosa ni yangu. Niliwaacha nyuma kidogo. Lakini sasa mimi nimekuja mapema. Juu chini kwa mapenzi ya Mungu. Juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haiwezi tena kukaa upinzani. Haiwezi tena kukaa upinzani. Haiwezi tena kukaa upinzani. Ama namna gani? Ati bomwe, obetwe, o changendu, hiyo ni upuzi. Ama namna gani bwana? Kwani mimi nataka niulize wewe, kuna mtu anasherehekea umaskini? Ati changendu? Ati kuna maskini jeuri? Umaskini ishindwe. Ama namna gani? Hatutaki umaskini Kenya hii. Kama mtu anataka umaskini apeleke kwake. Ama mnasemaje watu wa Ukambani? Si mnataka tujenge utajiri? Tuinue maisha ya kila mtu? Hiyo ndio mimi nimekuja kusema. Hii Ukambani, by God's grace, Mungu atujalie kwa mapenzi ya Mungu na kwa makubaliano yenu. Mimi nataka tukienda mbele hii Ukambani tupangane pamoja na nyinyi, ndio tuunde serikali ya Kenya na tuhakikisha kwamba serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote. Ukambani tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Mnasema tupange hii maeneo ya barabara, tufanye ya stima, tulete mambo ya maji, tusomeshe watoto, tupange mambo ya hospitali. Alafu mnasemaje? Ati watu wa Migwani mnasemaje? Ati watu wa Mwingi mnasemaje? Ati Kitui mnasemaje? Hebu nione wala wanasema hiyo two term tu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Na mimi nataka msikie ya mwisho. Unajua hii Kenya iko na mambo mingi. Sasa unajua wale wanajaribu kushindana na mimi. Wanasema ati kazi yao kubwa, mmesikia. Hawana kazi mingi, wako na maneno matatu. Wanakuja wanasema ati wanakuja wanasema one term, Kasongo must go. Sasa ukiwauliza barabara hawajui, stima hawajui, ukiwauliza masomo ya watoto they have no plan. Ukiwaambia kama mpango hawana mpango, hawana sera, hawana mpango, mpango hawana, sera hawana, agenda hawana, hata akili. Asala. Ala, kumbe mnawajua, mnawajua ati akili, ati agenda, ati mpango, ati sera na akili, kumbe mnawajua eh? Oh, sawa sawa. Sasa tunawangoja. Yaani sasa nikuulize wewe mtu ya hapa Migwani. Yeah? Nikuulize mtu ya Migwani. Yaani hao watu wanatubeba ufala sana.
Yaani wanatubeba ufala kiasi ati watasema tu one term Kasongo must go, ati alafu wafanyiwe serikali. Kwani wanatuona sisi ni wajinga kiasi gani? Sisi ni watu tuko na akili bwana. Hakuna mtu atapatiwa kura kwa sababu ya sura yake. Hakuna mtu atapatiwa kura kwa sababu ya kabila yake, ama apatiwe kura kwa sababu ya kisirani ama matusi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Migwani, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge na governor na senator na si rais? Nyinyi ndio kuchagua? Niwaulize, saa ile mnachagua rais ama MCA ama mbunge ama governor, mnapima yeye na sura ama na kazi? Mnapima yeye na kabila ama na kazi? Mnapima yeye na kisirani na matusi ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake. Kama mtu hana kazi aende akiendanga, ama namna gani? Unasemaje? Tumekubaliana kila mtu apimwe na kazi yake. Kama umejenga barabara, kama umejenga stima, kama umesomesha watoto, kama umelete maji, si namna hiyo? Lakini kama wewe ni mtu ya kuendesha fitina, wewe ni mtu ya kusema shares, oh, unasema ukabila, wewe ni mtu ya kueneza chuki, unagawanya watu, chuma chenu kimotoni, my friends. Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Mimi nawauliza hapa mbele, mnataka tuendelee na upinzani ama tuendelee na serikali? Tuunde serikali pamoja? Hapo mbele tuunde serikali pamoja? Hebu nione wala anasema tuunde hiyo serikali pamoja. Harambee! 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 Haya, tuko na viongozi wengi jameni hapa, lakini wa kwanza niko na jamaa wa sehemu hii yenu, si ndio?